Whozu na Wema wamerudiana tena. Hii ni baada ya kugombana wiki chache tu zilizopita, na kukawa kuna taarifa kwamba Whozu kampiga Wema Sepetu, na Wema aliweka video kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa kama anaonyesha majeraha hivi na kama analia ama anahuzunika, na pembeni kuna rafiki zake wakawa wanasikika wakimlaumu Whozu kwa nini kampiga, amemfumania, kwani imekuwaje na vitu vingine. Sasa kuna ule msemo unasema kwamba mapenzi ni ya watu wawili, yani wawili wakipendana, ikitokea wamegombana basi wewe kamata jembe ukalime, kaa pembeni kabisa, kwa sababu siku akipatana unakuja kuumbuka wewe. Sijui Mange anajisikiaje sasa hivi, kwa sababu nakumbuka baada ya Whozu kudaiwa kumpiga Wema Sepetu, alikwenda kwenye peji yake ya Instagram Mange akamshauri Wema pale kwamba wanaume kama Whozu sio type ya kuwa nao, sio wanaume ambao wewe unastahili kuwa nao kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Mwanaume mwenyewe anakuonga iPhone, wewe unahitaji mwanaume ambaye atakuspoil, akupe maisha ya ukweli ukweli. Imagine mpaka Wema akamjibu kuonyesha kwamba anakubaliana na kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, lakini kiko wapi tena? Wako pamoja, wamerudiana tena sasa hivi, maisha yanaendelea kama kawaida. So Whozu ameshare video hii na picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameandika Wema and Walid forever. Ameweka emoji ya love pamoja na emoji ya kushukuru. Watu wengi kwenye comments hapa wamekuja. Mwingine anacheka, Shehe Walid umeona hasa sasa hivi ubadili mpaka dini kumponza. Mwingine ameandika sinema hii nchi kuisha mpaka sanamu la posta litembee. Sawa. Mwingine ameandika Wema analitendea haki jina lake sana, ila hana bahati, natamani umuoe. Mwingine kaandika kweli sikio la kufa lisikii dawa, mwache jamani, huyu naye kiranga siku nyingine mpaka ang'olewe jicho ndo akili zitamkaa sawa. Mwingine kaandika mshatuchanganya sasa, dada wa taifa ataweka wapi sura yake? Mwingine kaandika imekuwaje, mbona ghafla hatukukubaliana hivi jamani, tulisema penzi likivunjika hakuna kurudi. Mwingine ameandika shemeji na shemela, mapenzi ni nini, na wapenda Wema na Walid. Mwingine kaandika tunaishi naye ila hatumuoi wala nini, wewe tembea, tembea na nyota yake, tembelea maarufu baba, mambo mengine baadaye. Mwingine ameandika da, kweli namuonea huruma sana Wema Sepetu, brand yake imefubaa, imefujwa sana, kila mtu sasa hivi anataka kutembea naye, bado mimi tu wanangu, ngoja na mimi ikisha zamu yangu mta du sawa. Mwingine akaandika mapenzi ni kitu cha ajabu sana, anyway ngoja nifunge mdomo. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye page ya Instagram ya Whozu baada ya yeye mwenyewe kushare picha na video hapa wakiwa wanafuturu nafikiri. Namuona Petit Mani hapa, lakini pia Wema Sepetu pamoja na washikaji zao wengine. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.